Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi. Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana fi shahri Ramadan. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wafuatiliaji wa programu mbalimbali katika channel hii ya HudatzTV, naomba nikukaribisheni tena tuendelee na programu yetu yenye maudhui ya mtaala wa madrasa hapa Tanzania. Na kwa somo la leo tuna malengo makubwa matatu. Tunatarajia programu hii ikuwezeshe wewe kujifunza na kutekeleza Qur'ani kwa wepesi. Lakini pili, ikuwezeshe kumfundisha Qur'ani mtu yoyote kwa njia nyepesi, awe ni mtoto wako, awe ni mwanafunzi, awe ni rafiki yako, au ni mtu mwingine. Lakini lengo la tatu, uweze kubainisha na kubainikiwa hila na mbinu mbalimbali za maadui wa Uislamu dhidi ya Qur'ani na uone namna unavyoweza kuziepuka hizo hila. Qur'ani ni nini? Qur'ani ni wahai, Qur'ani ni ufunuo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa malaika Jibril alaihi salam. Qur'ani kama vitabu vingine vya Allah alivyovishusha kwa manabii na kwa kaumu mbalimbali, imeshushwa kwa lengo la kuwaongoza wanadamu katika kila kipengele cha maisha yao ya kibinafsi na maisha ya kijamii. Kwa munasaba huu Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani, Suratul Baqara sura ya pili aya 185, Shahru Ramadhanu alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinati minal huda wal furqan. Ni mwezi wa Ramadhani ambamo imeshushwa hii Qur'ani ili iwe mwongozo kwa wanadamu, iwe mwongozo kwa wanadamu na upambanuzi. Al-Furqan ni upambanuzi baina ya haki na batili. Mtume wa Allah ambaye ndiye mfasiri wa Qur'ani ameendeaje hiyo Qur'ani? Katika kusisitiza nukta hii, tuangalie agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, agizo ambalo lilitoa mwezi 9 Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria, ambayo ilikuwa ni sawasawa na mwaka wa 633 AD. Agizo hili Mtume alilitoa akiwa katika viwanja vya Arafa katika kutekelezaji wa ibada ya hija, au historia tunasema ni katika Hijjatul Wadaa. Mtume alisema katika hadithi ndefu, ni nukuu kipande ambacho nakikusudia hapa: taraktum fikum amrain in tamassaktum bi lan tadila abadan kitab Allahi wa sunnati. Nimekuachieni vitu viwili, kitabu cha Allah na mwenendo wangu. Atakayeshikamana navyo, kwa maana akashikamana na Qur'ani na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kupotea milele. Kuthibitisha hayo, kama maisha hayawezi kuwa mabaya kwa mwanadamu anayefuata Qur'ani, tuzingatie kwamba wakati Qur'ani inashuka ilikuwepo mifumo mingine ya maisha ambayo ililiona kama tangazo hili la kushuka kwa Qur'ani kama mwongozo kwa wanadamu, kama ni mapambano baina yao na mifumo yao ya maisha. Na kwa kuwa waliona kama ni mfumo ambao hauwezi kuruhusu maisha yao, taratibu zao na miongozo yao kuendelea kufanya kazi, ilibidi waandae mapambano dhidi ya ujumbe huu wa Qur'ani. Lakini zipo nukuu mbalimbali zinazothibitisha hata baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijazileta nukuu hizi, tunapoizungumza Qur'ani kwa muktadha wa lengo lake, tujiulize, mimi na wewe ni wangapi kati yetu tunao walao msahafu wa tafsiri ya Qur'ani wa lugha tunayoitambua? Na kwa wale ambao tunao huo msahafu au hiyo mashafu, kwa kiasi gani tumeipa thamani katika usomaji wake? Na wale ambao tunaoisoma au tulishaisoma, ni kwa kiasi gani Qur'ani hiyo Tumeiweka katika maisha yetu. Ukiona kuna dosari katika masala haya ninayokuuliza, usifikiri jambo hilo limekuja kwa bahati mbaya. Kwa kuwa mwongozo wa Qur'ani ulikuja kubatilisha miongozo mingine, wenye miongozo yao hawakuridhia miongozo yao ipoteze thamani. Na kwa muktadha huu ilibidi waandae mapambano, na mapambano ni tangu zama hizo mpaka zama za mwisho. Hapa nitakupa baadhi ya nukuu zinazokuthibitishia kwamba kweli wao waliiona kama ni mapambano. Kwa bahati mbaya, inawezekana mimi na wewe tukawa tunakiona ni kitu cha kawaida, tunaona iwepo Qur'ani isiwepo, niisome Qur'ani nisiwe nayo, haina tofauti. Wenzetu waliona hili ni jambo kubwa. Historia inatuonyesha kwamba Waingereza walipata ugumu sana wa kutawala makoloni yao, hasa maeneo ambayo kulikuwa na Waislamu wengi. Maeneo mengi ambayo kulipatikana ugumu ni kama Misri, Uturuki na baadhi ya nchi katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki. Kuthibitisha hayo, mwaka 1982 Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana William Ewart Gladstone akiwa ameinua kitabu cha Qur'ani akiwaambia wabunge wa Uingereza, the House of Commons, akasema madhali kitabu hiki kinabakia kwenye mikono ya Waislamu, Ulaya haitoweza kudhibiti Mashariki, wala yeye wala yenyewe haitokuwa salama. Madhali kitabu hiki kinabaki mikononi mwa Waislamu, Ulaya haitoweza kudhibiti Mashariki ya Kati, wala yenyewe kwa maana ya Ulaya haitokuwa salama. Tangazo hili maana yake ni kwamba palipo na mafundisho ya Qur'ani, mahala ambapo Waislamu wameamua kuisimamia, kuishika Qur'ani, mifumo mingine ya maisha, miongozo mingine inayotokana na fikra za wanadamu inakosa nafasi. Hawa wana mifumo yao walikuwa wameitengeneza, na tafiti wakaziona kwamba palipo na mafundisho ya Qur'ani, mifumo yao mingine ya utawala haitaweza kufanya kazi. Nikupe nukuu ya pili. Mishonari wa vita vya msalaba, the Crusade War, mishonari huyu akiitwa Gifford Bolcraft anayo nukuu nyingine, anasema tutakapofanikiwa kuiangamiza Qur'ani na jiji la Maka linafutika katika ulimwengu wa Kiarabu, basi tunaweza kuwaona Waarabu wakifuata njia ya ustaarabu wa Magharibi na kumwacha Muhammadi na kitabu chake hiki. Hii ni nukuu inaonyesha kwamba Qur'ani hii ambayo mimi na wewe imekuwa ni kitu kilichopuuzwa, ni kitu kisichokuwa na thamani, hakiendewi kwa muktadha wa lengo lake. Wenzetu wana jicho tofauti dhidi ya hii Qur'ani. Nikupe nukuu ya tatu. Mwaka 1900 kamishna wa makoloni katika nchi mojawapo katika nchi za Afrika Mashariki, nikikusudia Uganda, Sir Henry Johnson alimwandikia DC wa wilaya ya Busoga kumfahamisha serikali ya kikoloni juu ya Uislamu. Akasema maneno yafuatayo: haitakuwa kwa maslahi ya serikali ya Uingereza iwapo Uislamu utapata wafuasi wengi, kwani kwa asili yao Waislamu ni wagumu kutawaliwa, Waislamu ni wagumu kuwatawala, na katika nyoyo zao wanapinga mifumo ya kitawuti, wanapinga mifumo ya kutawaliwa na mifumo ya kinaswara. Huyu ni Sir Henry Johnson akimwandikia DC wa Busoga kuonyesha maeneo hayo kama kuna stadi Waislamu wenye mafundisho sahihi ya Uislamu watambue sisi kama wakoloni hatuwezi kupata ladha, hatuwezi kuendesha mambo yetu kama hawa watu wataendelea kuwa ni Waislamu. Nikupe nukuu ya nne.
Nukuu hii inatoka kwa gogo lingine, gogo. Yaani gogo kwa maana ni ukisikia watu wakubwa katika vita dhidi ya Uislamu, dhidi ya Qur'ani, yuko bwana mmoja anaitwa Samuel Zwemer. Huyu alikuwa ni mwenyekiti wa vyama vya wamishonari katika mkutano wa Jerusalemu kwa wamishonari uliofanyika mwaka 1935. Alisema maneno yafuatayo: kazi tuliyopewa na nchi za Kikristo katika nchi za Muhammad hazihusishi kuwafanya Waislamu kuwa Wakristo, kwani ni mwongozo wa heshima kwao. Akikusudia Qur'ani ni mwongozo wa heshima kwao. Kwa ni vigumu kumfanya Muislamu aliye na mwongozo wa Qur'ani kumfanya kuwa Mkristo. Kazi yako, Samuel Zwemer anawaambia wamishonari wanaopewa kazi kwenda kueneza Injili katika maeneo ambayo hayo maeneo ni maeneo ya Waislamu. Anaambia kazi yako ni kuwafanya Waislamu kuacha Uislamu ili wawe viumbe wasio na uhusiano na Mola wao, na hivyo kutokuwa na maadili yoyote ambayo yanategemewa na mataifa. Hapa utachanganyikiwa kidogo. Samuel Zwemer anawaambia wamisionari, haja yetu sisi sio kuwabadilisha, sio kuwabatiza Waislamu wawe Kristo, bali kuwafanya Waislamu wasiwe Waislamu. Tafafanua kidogo hapa. Samuel Zwemer anaendelea kusema, kwa kufanya hivyo utakuwa mtangulizi wa himaya ya kikoloni. Naomba nikuletee nukuu nyingine ya huyu mheshimiwa Samuel Zwemer katika lugha ya Kiingereza, afu nitakupa maana yake. Samuel Zwemer anasema, the Christian missionary should not fail or give up his mission when he discovered that his efforts did not bring many Muslims into Christianity. It is enough to make Islam lose some Muslims by making them hesitant. When you make him reach that stage, you will be considered successful. It is enough to put in a state of hesitation, even if he does that, he does not become a Christian. Anakusudia kusema mlinganiaji wa Kikristo asikate tamaa kwa kazi yake pale atakapoona kuwa juhudi zake hazikufanikiwa kuwaritadisha Waislamu, hazikufanikiwa kuwafanya Waislamu kuwa Wakristo. Yatosha kuufanya Uislamu, kupoteza Waislamu kwa kuwafanya wasifuate Uislamu sahihi. Utakapomfanya Samuel Zwemer anamwambia misionari anayepewa jukumu kwenda kuhubiri dini yake ya Ukristo kwenye maeneo ya Waislamu, anawaambia utakapomfanya Muislamu kufikia hatua ya kuwa na shaka na Uislamu wake, umefanikiwa kufikisha lengo la Ukristo. Inatosha kumfanya Muislamu asiufuate Uislamu sahihi, hata kama hata ritadi na kuwa Mkristo. Maneno mengine, nukuu nyingine, Samuel Zwemer anasema, mmeandaa kizazi katika nchi za Kiislamu zenye uhusiano wa Mola. Mola kwa maana ile wanayokusudia wao, na hawataki uhusiano huo. Mmewatoa Waislamu nje ya Uislamu, lakini hamkufanya wafuate Ukristo. Vivyo hivyo kizazi cha Waislamu kimekuwa kama ubeberu. Kizazi cha Waislamu kimekuwa kama ubeberu ulivyotaka wawe, yaani hawajali masala makubwa, wanapenda kupumzika pumzika starehe, ni wavivu na hawajali chochote isipokuwa hawa laghu. Kama wakijifunza, wakikaa shule, wakikaa madrasa, wakikaa vyuo, ni kwa ajili ya hawa, kwa ajili ya kupata heshima, utukufu. Wakikusanya mali zao, wakikusanya utajiri, ni kwa ajili ya maslahi ya nafsi zao, na wakajitolea muhanga chochote ni kwa ajili ya kutafuta heshima na thamani yao kwa wanadamu.
Kazi zetu zimetekelezwa vizuri kwa kufanya hayo. Nukuu hizi za Samuel Zima, katafute kitabu kinachoitwa The Missionary Work and Imperialism by Al-Khalidi. Utakuta nukuu hizi na nyingine ambazo mimi sijazileta hapa. Kwa muhtasari, Samuel Zima anasema kuambia wamishonari, moja ya jukumu lao la msingi sio kupambana kuwaritadisha Waislamu wa Kristo, lakini yatosha kuwafanya Waislamu wakiwa kwenye Uislamu bila wakuwa Wakristo bado yakawa ni mafanikio. Hii lugha ni ngumu sana, lakini huyu ambaye amekaa zaidi ya miaka 20 katika nchi za Kiarabu akifanya programu hizi za mishonari, anajua matunda hii, anajua kazi hii ni matunda gani. Nikupe mfano, anakusudia nini hapa? Kwamba ukimwona Muislamu kuna mwaka unaitwa mwaka mpya wa Noeli, anajiandaa kusherekea, wakati anajua kabisa wanaohusika na mwaka huu walilala kwenye nyumba zao za ibada. Yeye hahusiki na ibada hiyo, anaamka siku ya asubuhi yake na anasherekea. Samuel Zima anasema pamoja ya kuwa huyu hajawa Mkristo, anawaambia mishonari, nyinyi mmefanikiwa. Ukimwona Muislamu kuna siku ambayo inaitwa Yesu alikufa na kusulubiwa msalabani, halafu Muislamu na yeye anajiandaa kwa mavazi, kwa chakula, anasherehekea siku hiyo, na anasema haya ni mambo ya kijamii, tunashirikiana, sote ni wanadamu, sote Mungu mmoja. Samuel Zima anasema pamoja na kuwa huyu mtu bado ni Muislamu, hajawa Mkristo, mishonari umefanikiwa. Ikitokea ukamwona Muislamu anafunga ndoa ya Kiislamu, anaishi na mke wake, itatokea hitilafu katika ndoa yao waliofunga Kiislamu, hitilafu ile wanaipeleka kwenye mahakama isiyokuwa ya Kiislamu. Samuel Zima anasema huyu hujamfanya aritadi awe Mkristo, lakini wewe mishonari umefanikiwa. Ukimwona Muislamu, inawezekana tena amepita madrasa, lakini anataka kuoa au kuolewa, anasema sisi tutafunga ndoa kiserikali, mimi niwe Muislamu, wewe utabaki na dini yako, lakini ndoa yetu itakuwa tutafungia serikalini. Huyu ni Muislamu ameamua kuishi na mwanamke asiyekuwa dini yake, na ndoa ameikataa ya Uislamu, amekataa kumuoa Muislamu wakafunga ndoa ya Kiislamu, ameona achukue mwanamke sio Kiislamu, na ili waishi kama mke na mume, amekwenda kuchukua ndoa isiyokuwa ya Kiislamu na anaridhika, mimi Muislamu nina ndoa. Samuel Zima anasema huyu hajaritaji kwa Mkristo, lakini mishonari jihesabu kwamba umefanikiwa. Tena anasema huyu hatakuwa karibu na Mola wake. Pili, huyu utamaduni wake, mila yake, desturi yake haitaathiri tabia za magharibi, haitaathiri jamii yote. Atakuwa ni mapepe, atakuwa ni mtu wa kuongozwa, atakuwa ni mtu wa kutawaliwa, atakuwa hana mamlaka kwa sababu hana utambulisho wa dini yake. Atakuwa hawezi kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Rabbana atina fi dunya hasana, kwa sababu huyu amekosa sifa ya kuwa na mahusiano na Mola wake. Samuel Zima anawaambia wamishonari wakimfikisha Muislamu hapo wasisikitike kwamba kwa nini hawa Waislamu hawajawa Kristo, aone ni ushindi mkubwa, kwa sababu kwa kawaida yao Waislamu wenye kitabu hiki ni vigumu kuwatoa kwenye Uislamu wakawa Wakristo, wakawa si Waislamu, lakini kuwafanya wawe na wasiwasi na kitabu hiki, mishonari ajihesabu. Ikafika mahala Muislamu anapata shida, hivi leo nifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani wa Tanzania au wa Dar es Salaam au wa Kigoma au uliotangaza Burundi au uliotangaza Saudia, wa kimataifa, wa kikanda, wa kinchi. Ukimfikisha Muislamu hapa, Samuel Zima anasema wewe missionary umefanya kazi, unahitaji kujisifu, japo Muislamu huyu hajawa Mkristo. Kwa lugha nyepesi, ikifika mahala Waislamu tunaondoka kwenye malengo ya Qur'ani, lengo kuu la Qur'ani huda linnas, tukajitumia Qur'ani kwa malengo mengine tukaridhika. Samuel Zima anasema we missionary umefanikiwa. Hata kama Muislamu huyu kwenye maktaba yake, nyumbani kwake, Qur'ani inaimba kwenye TV, nyingine anatembea nayo kwenye simu, kanzu anazo za kutoka nchi yoyote, lakini kwa tabia hizi Samuel Zima anawaambia mishonari, hiyo kazi imefanikiwa kwa sababu ya haya ambayo wenzetu wanayaona, kwa maana wanaiona Qur'an ni kitabu tishio kwa mifumo ya maisha yao. Hawawezi kuishi maisha wanayotaka wao kama Qur'an hii ipo. Na wameshughulika, wametufikisha mahala gani? Wametufikisha mahala hapa. Moja, kuna Waislamu kabisa hatuisomi Qur'ani. Tumeichukia Qur'ani, kitabu cha Kiarabu, kitabu cha Waarabu, dini ya Waarabu, tulikuwa na dini zetu. Wako Waislamu kabisa bado na mentality hizi, lakini hii ni nguvu ya mafanikio yao. Wametufikisha katika kundi hilo. Kuna Waislamu wapo katika kundi hilo, lakini wako Waislamu wanaoisoma Qur'ani bila kujua wanachokisoma na wanaona raha, burudani, mashallah. Wakati mwingine nasoma Qur'ani inazungumza habari za motoni, Muislamu anarasuzika moyo na alhamdulillah, na anakimbia anamtunza fedha mtu, anamwekea hapa, yallah yallah yallah, zidi zidi zidi, azidishe, unaambia utakwenda motoni, zidi zidi. Wametufikisha kwenye kundi. Kuna baadhi ya Waislamu tunaisoma Qur'ani vizuri kwa haka, lakini hatujui message, hatujui ujumbe unaokusudia kwenye Qur'ani hiyo. Kundi la tatu ambalo wamefanikiwa kulipata katika wasisi Waislamu, kuna wanaosoma Qur'ani, wanaojua ujumbe Qur'ani, lakini kwa makusudi wameacha kufuata. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchelea maslahi yao ya kidunia. Tayari mtu alishaweka mitego yake ya kishenzi, mitego yake ya kihuni, mitego yake ya ubadhirifu, alishafungua kampuni, alishafungua chombo cha habari. Amefungua chombo cha habari, afu anakuja mtu na matangazo yake, anasema kuna fursa za matangazo ya biashara, biashara yenyewe ya riba, kuna kamari leo. Ndio biashara za siku hizi. Sasa utafanyaje? Anaingiza matangazo ya kamari, anaendesha kamari, kamari inaendesha chombo cha habari. Huyu ni Muislamu, ameiacha Qur'an, anaijua Qur'ani, anaijua message, anaijua aya inayokataza haramu, anaijua aya inayokataza kubeti, kamari na kadhalika, anajua. Lakini kwa nini hafuati? Kwa kuchelea maslahi haya. Anahisi atakuwa amejibana kwenye maslahi yake katika mifumo yake ya maisha. Hilo ni kundi jingine. Kundi la mwisho lenye Waislamu wachache ni wale wanaosoma Qur'ani kisha wanajitahidi hatua kwa hatua kuishi kwa mujibu wa Qur'ani. Na hawa watu wa namna hii ndio wale wana majina mabaya, siasa kali, si mujahidina, si wakorofi, si wana nini, si na nini. Kwa nini? Kwa sababu wameamua kuiona Qur'ani itawale maisha yao. Ni kitabu cha Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kimeshushwa kama muongozo kwa watu. Lakini ile kiwe mwongozo kwa watu, lazima kitabu hiki kifundishwe. Naomba nikushauri wewe unaifuatilia programu hii, ikiwa unataka kujifundisha Qur'ani wewe, au unataka kuwafundisha watoto wako, unataka kuwafundisha rafiki yako, unataka kufundisha shuleni, naomba ufuate hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, tutilie mkazo na mhimizo wa kuifundisha Qur'ani sambamba na lugha yake ya Qur'ani. Lugha yake ya Qur'ani ni lugha ya Kiarabu. Vinginevyo atakuwa ni mtu mzima ambaye atapata shida kwenye lafdhi ya maneno ya Kiarabu. Lakini kwa ngazi ya watoto wadogo, madrasa, shule, tuwafundishe Qur'ani sambamba na lugha ya Qur'ani. Watoto tuwatambulishe hatua kwa hatua irabu, mada, shada na matumizi yake, na kila hatua tuwape mazoezi ya kutosha ya kusoma na kuandika. Hatua ya pili. Hatua ya tatu, tuwatambulishe muonekano wa herufi. Herufi zinapokuwa katikati, zinapokuwa mwanzo, inapokuwa mwisho wa kila neno. Lakini pia tusisahau kuwapa mazoezi ya kusoma na kuandika. Hatua ya nne, tuhakikishe watoto wanaanza kusomeshwa kwa watoto wadogo wanaanza kusomeshwa sura fupi fupi, kwa maana sura za juzu amma, sura ya juzu tabaraka, sura ya juzu qad samia. Waende kwa mtiririko huo.
Lakini wakati wa kusomeshwa sura hizi wasisomeshwe kama wimbo, wasisomeshwe kikasuku, wasomeshwe kwa ahkami zake. Hatua ya tano, watoto wasisomeshwe kwa kuimbishwa kama kasuku, bali watanabahishwe kile wanachokisomeshwa kwa kutumia hukumu kwa mujibu wa matamshi sahihi ya mwalimu. Kisha watasoma kwa kumfuatisha mwalimu wakati wakiendelea kusoma. Mwalimu azingatie ahkami za kile anachokisoma, asijaalie wataelewa wakifika mbele. Hapana, makosa yakijengeka ni vigumu tena kuyabadilisha wakishafika mbele. Hatua ya sita, watoto wanapomaliza sura moja wasomeshwe tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili. Sasa hapa pana mgogoro hapa. Ukizungumza Qur'ani tafsiri kwa Kiswahili ni kama vile sasa Qur'ani unaibatiza. Lakini tunasema watoto wafundishwe Qur'ani, wakishang'amua sura moja, wameisoma vizuri, wamehifadhi, kinachofuatia wafundishwe tafsiri ya hiyo sura, na wahifadhishwe sura na wahifadhishwe na hiyo tafsiri. Nyie ni mashahidi wale waliofuatilia mihadhara ya Dr. Zakir Naik alipokuwa kwenye dawa mwaka 2025 Zanzibar. Wakati wanaanzisha madrasa yao na taasisi ya elimu, madrasa na shule yenye masomo mengine, tafiti nyingi zilionyesha, wataalamu wengi walionyesha kitu hicho hakitawezekana, kwamba mwanafunzi asome Qur'ani, asome masala mengine, asome hadithi, asome fani nyingine za dini, lakini wakati huo huo awe anasoma na fani zingine za masomo mengine, science, geography, history, mathematics. Walisema this is impossible. Dr. Zakir akasema we are going to do this. Tutashindwa tukiwa tumefanya. Kwenye muhadhara ule Dr. Zakir anasema walifanikiwa na ilikuwa ni jambo la heshima. Mtoto anajua kusoma Qur'ani kwa matini yake, amehifadhi tafsiri ya Qur'ani kwa Kiarabu, amehifadhi tafsiri ya Qur'ani kwa Kiingereza, amehifadhi tafsiri ya Qur'ani kwa Kiurdu, kwa lugha yake mama. Kama ni Kihindi amehifadhi kwa Kihindi. Ana lugha tatu za tafsiri ya Qur'ani. Kwa hiyo amehifadhi vitu vitatu. Plus amehifadhi masomo ya shule, kama ni physics, kama ni geography, kama ni chemistry, kama ni history amehifadhi. Na ana perform vizuri kwenye masomo yote. Hii si nadharia. Ukipenda nenda kwenye YouTube, tafuta Peace TV, utaikuta kule, utakuta program zao. Ni kitu kinachowezekana. Lakini hatua ya saba, wahifadhishwe ujumbe. Mfumo huu wa madrasa kwa mtaala unaozungumza hapa unao vitabu, umechanganua zile sura, umechanganua zile tafsiri, umeweka na ujumbe pale chini, ambapo mwalimu kazi yake ni kuwaelekeza namna ya kuhifadhi, ni kuwaelekeza namna ya kupeleka kwenye utekelezaji kwa umri ule wa utoto. Ndugu yangu mtazamaji wa programu hii, nazungumza mtaala wa madrasa Tanzania kwa maana ya masomo matatu: Qur'ani, lugha ya Kiarabu na maarifa ya Uislamu. Na hapa tumeanza kuzungumza Qur'ani, lakini kwenye eneo la Qur'ani tunazungumza Qur'an kwa lengo lake kuu la kushuka kwake. Yako malengo mengine ya Qur'ani, lakini hapa tunaizungumza Qur'ani kwa muktadha wa lengo la kushuka. Ili tufikie hatua hiyo, hatua kwa hatua, ushauri wangu tutumie mtaala huu katika kuendea hizi program. Kwa leo naomba tuishie hapa. Nikualike kwenye kipindi kinachofuata ambapo itakuwa ni sehemu ya tatu, na tutaonyesha kwa vitendo hatua moja kuendea hatua nyingine ili tupate ule kina cha zile hatua zenyewe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufik ya kufuatilia programu hizi na kuziingiza katika utekelezaji, hasa ikawa ni sababu ya kuleta kheri hapa katika maisha yetu ya kifamilia, maisha yetu ya watoto wetu, na kujenga mustakabali wa umma wetu wa siku zijazo. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.